Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujili hivi sasa. Wakati hali ya mambo ikizidi kuchachamaa katika uwanja wa vita, huku Urusi ikielezwa kufanya mashambulizi mfululizo dhidi ya Ukraine, Katibu Mkuu wa NATO Jens Stoltenberg katika mahojiano yake na Economist ametoa wito kwa nchi wanachama wa muungano unaosambaza silaha za Ukraine kuondoa vikwazo vya matumizi yao kwa mashambulizi ya shabaha za kijeshi nchini Urusi. Ni wakati wa washirika kufikiria kuondoa baadhi ya vikwazo vilivyowekwa kuhusu matumizi ya silaha zilizopelekwa Ukraine, Stoltenberg alisema katika mahojiano ya Mei 24 mwaka huu, na kuongeza kuwa hasa sasa kutokana na mapigano makali yanayoendelea Kharkov, karibu na mpaka, kuinyima Ukraini uwezo wa kutumia silaha hizi dhidi ya shabaha halali za kijeshi kwenye eneo la Urusi inafanya iwe vigumu zaidi kwake kulinda eneo lake, alisema Stoltenberg, mwisho wa kumnukuu. Mtangulizi wa Stoltenberg, Anders Fogh Rasmussen, mnamo Mei 14 mwaka huu alitoa wito wa kuruhusu nchi za NATO za Ulaya Mashariki kutumia ulinzi wa anga na ardhini kuharibu makombora ya Urusi na ndege zisizo na rubani zinazolenga Ukraine. Stoltenberg hakuunga mkono pendekezo hilo. Hatutakuwa sehemu ya mzozo, alisema. Kwa maoni yake, kazi ya Magharibi ni kinyume chake, kuzuia vita hivi kugeuka kuwa vita kamili kati ya Urusi na NATO huko Ulaya. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky mara kwa mara amekuwa akitoa wito kwa washirika wa Magharibi kuonesha dhamira na kuruhusu silaha zitumike kwa mashambulizi kwenye eneo la Urusi. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.